Mwanangu, ni muda huu wa maombi. Jaribu basi kutupigia kapambio hapo, wajaribu kufurahi na wenzio hapa kama dada yao ameshafika katika mji wao.
Mama, mi nilikokuwa kule nilikuwa sisali. Ni bora tu atuongoze dada Janeti.
Janet mwanangu, karibu kwa pambio tupate maombi hapo.
Abe mama. Naombeni sasa tusimame ili tupate kusifu. Atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Kila goti litapigwa.
Ameni, haleluya.
Atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Oh, kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Oh, atarudi Yesu.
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 Ameni, haleluya.
Oh, kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Oh, kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Oh, atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Oh, atarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Mama, karibu sasa kwa maombi.
Jamani, tujikite kwenye maombi na haya maombi yawe mazito, kwa maana kukicha mchana hadi usiku shetani yuko naye kwenye kazi yake, yuko anatapatapa mitaani, anatafuta kupoteza haki yetu kwa Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo jamani, tukumbuke maombi, tuombe na kufunga. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, uketie mahali palipo na mwinuko kwenye kiti cha enzi. Tunakukaribisha Baba asubuhi hii ya leo katika familia hii. Karibu Baba, weze kutamaraki. Zungusha ringi lako liwakalo moto mahali hapa Baba, kwa kila mmoja mmoja wetu aliyemo ndani ya familia hii na atakaye kanyaga katika familia hii akiwa ni mgeni katika familia hii Baba, nina wakabidhi wote katika mikono yako, mfalme wa ajabu. Simama imara Baba, tuzungushie ringi lako liwakalo moto, mfalme wa ajabu. Tupiganie, tutetee kila kukicha, mchana usiku Baba. Tunahitaji msaada wako Bwana. Baba, shusha nguvu zako katika jina la Yesu, na kataa njia zote za mwovu shetani hazina mamlaka katika mlango huu Baba. Simama Baba, ninasema mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wewe ndio utakayeenda kufunga hila za mwovu shetani, hazina mamlaka. Tunazohitaji, tunahitaji baraka Baba katika familia hii zitakazotoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini Baba, zitashuka katika familia hii Baba. Tupiganie mfalme wa ajabu. Karibu Baba, tunaamini ya kuwa tuko pamoja nawe katika asubuhi ya leo hii katika familia hii Baba. Nasema asante Yesu kwa haya machache ulionipatia kibali cha kuweza kunena pamoja nawe. Ni katika jina la Yesu Mnazareti naomba na kuamini, amen.
Amina.
Usafi, mazingira ya hapa hayaniridhishi. Cheki jinsi madirisha, ona utando utando huu sijui. Unasafishaje? Uona uonaje? Yaani mazingira ni hayaniridhishi kabisa. Alafu huu ni utawala mwingine. Usifikirie huu ni utawala wa kipindi kile upo na kaka yako. Huu ni utawala mwingine. Kama mlikuwa mnakaa na kaka yako mnaji naniliu. Sasa hivi nimekuja mama mwenye nyumba, inatakiwa nisimamie usafi wote wa humu ndani.
Kwanza samahani wifi, hilo la kuhusu usafi nimekuelewa, nitazingatia. Lakini umekuja hujamaliza hata wiki, lakini umekuwa kilopolopo, yaani kamdomo kamelefuka. Mimi ninayemtambua hapa nyumbani ni bosi wangu, kakaangu. Yaani wewe hata ndani ya wiki haijaisha, lakini kamdomo. Aisee, kwa kweli wifi hapana wifi. Kilanga, unakaa kilanga wifi. Yaani mara hii tu ushaanza kuonyesha makucha yako. Je, kisha miezi mitatu minne sitakuwa ni bara?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kama utasikiliza swala la usafi kama ninavyotaka, haina shida. Ila kuwa na heshima mdogo wangu, sawa?
Sawa wifi, nimekuelewa.
Maswala sijui nimekuja nina wiki nina mwezi, kuwa na heshima wifi yangu, sawa?
Usijali kuhusu hilo.
Tukae tu kwa amani wifi yangu, sawa?
Haya.
Haya, nenda na hii glass.
Haya, sawa wifi.
Shangazi, mbona simuelewi binamu yangu amekuja na mabegi na kila kitu kutoka huko kwa mume wake.
Abe mwanangu,
Kuna uheri kweli?
ni kweli unayoyaeleza, kwa kuwa na yeye yuko hapa atatueleza.
Eti binamu yangu Oliva, unaweza kutuambia kwa nini umekuja na kila kitu na mabegi?
Abe dada.
Kwa sababu hatujakuzoea hivyo, ukija unakuja na mabegi kila kitu, sio kawaida yako. Ni kwa nini? Unaweza kutuelezea kuhusu hili?
Ndiyo dada, mi nilikotoka huko pale nyumbani nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi na mama mkwe wangu, lakini huyo mama mkwe wangu alikuwa anaonekana kunichongea kwa mume wangu, na mume wangu kila ninachomwambia anisikilize, anamsikiliza mama yake tu. Maana nimekuja kumwambia kwamba mama mkwe, mwanao nimemwona kule na mwanamke, lakini mama mkwe hakutaka kuniamini, akamwamini mwanaye. Ndio hapo hapo changamoto zilipoanzia.
Labda dada yangu ulikuwa shemeji yangu na unampinga mambo fulani, unaona. Sasa isije ikawa unakuja kutudanganya danganya isikuti tukuelewe, alafu sisi tukaonekana sisi kwa shemeji sisi ni wabaya, tumekuja kupokea bila kufanyaje, kukuuliza, unaona. Sasa dada yangu, natakiwa utuambie kama huo ni ukweli au la.
Wajukuu zangu, na waombeni tumwamini alichokiongea.
We bibi, naona napenda kumwendekeza huyu mjukuu wako, unamwendekeza mno. Na amedeka vibaya mpaka tumechoka na
Dada, sio kumdekeza. Binamu yangu amekuja ana shida hapa, anaeleza matatizo yake, afu wewe unasema namdekeza. Ni mara ngapi anakuja hapa, mbona hajawahi kusema hivyo? Si mara yake ya kwanza kusema hivi.
Wajukuu zangu, tumwacheni tu akae atulie mpaka atakapokuja mume wake, atakuja aeleze.
Oliva mwanangu,
Abe mama.
unahitaji ujikite kwenye maombi sana mwanangu, kwa shida zote hizo unazozisema, maana umetangulia kuongea pale kwamba umeshaacha hata kwenda kanisani. Kwa nini? Jikita kwenye maombi. Maombi ndiyo atakayosaidia jamani. Ninawahimiza kila mara wanangu, simameni imara, msimame imara kwenye maombi. Kwa nini mnalegea? Unajua hata shetani naye anatikisa hivyo, akikuona umelegea tayari ameshapata upenyo wa kupita. Sasa yote haya jamani, Hebu simama kwenye maombi, funga na kuomba, yote haya matatizo yote yataisha. Utamwona hata bwana yako hapa kaja amekuijia, yote yale yameisha kulingana na nini? Kupitia maombi.
Shangazi, unamshauri aende kwenye hilo kanisa lako. Wewe si ndo mzee wa kanisa? Kanisa lina sapoti uovu. Wadangaji wote wanabarikiwa humo humo, wachawi, waganga, walevi, wote wanabarikiwa kwenye hilo kanisa. Leo hii unamshauri binamu yangu aje akasali kwenye hilo kanisa, mnapokea rushwa, mtu yeyote yule mnapokea, kumwombea mtu mpaka atoe hela. Kanisa kweli hilo ambalo mnamwambia binamu yangu aje asimame kwenye hilo kanisa aombe kwa nguvu kweli? Simshauri binamu yangu aje kwenye hilo kanisa, shangazi.
Neema, umekosea kuongea. Huyu mama sio mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ni bibi, ndo mwenye hilo kanisa na ndo anajua kila kitu, yeye na mchungaji wake. Mchungaji mwenyewe ndo hivyo, sio hata mchungaji aliyoamini neno la Mungu.
Wanangu, nisikilizeni ninachokiongea. Inatakiwa msimame kwenye maombi, msiwe na wasiwasi, msiingie kanisani kwa kumtizama nani. Vuna kinachotolewa mle, unachofundishwa unafundishwa nini? Ndio maana wanasema kwamba usimeze na mifupa, utachambua na wewe ambacho kinachokufaa katika maisha yako. Usiangalie vimini na hata mimi yale nayaona kweli hayako sawa, lakini Mungu yupo. Najua hapa mbeleni atatutumia mchungaji aliye mwema. Msisononeke sana wanangu, simameni tu, msimame imara katika maombi. Sawa wanangu, mnanisikia?
Sawa mama.
Ndiyo mama.
Simameni imara katika maombi.
Machozi umenifuta yote,
Sasa mke wangu,
Niambie mme wangu.
mimi hapa nimekuita tuje tukae hapa pembeni tuongee, maana mimi hizi siku nataka niende kwenye biashara zangu, na pia nimekaa siku nyingi bila kwenda kuangalia nini kinaendelea, kwa sababu nimeachia vijana tu kule.
Ehe.
Kwa hiyo kuwa makini na huyu mfanyakazi, maana anategemea maelekezo kutoka kwako, maana wewe ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo cha kushauri tena, kuwa makini kwa kile kinachoendelea, chochote kile, hata kama kikienda vibaya, usikose kunipigia nini simu.
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa. Nikutakia tu safari njema, lakini unanijua mimi mke wako. Naomba basi uwe makini.
Sawa, usijali mke wangu, mimi ni wako na nitazidi kuwa wako. Kwa usiwaze lazizi wangu. Wivu kaone. Haya mke wangu, mimi nawaacha, mbaki salama.
Sawa mme wangu. Sawa. Kila la heri.
Bye.
Bye.
Haya.
aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana.
Janeti mwanangu,
Abe mama.
umeshaanza na kusinzia mwanangu, hata hatujaomba. Haya basi tuombe tukalale mwanangu.
Haya mama, tuombe. Haya, tufumbe macho mama, tuombe.
Haya.
Tuombe sasa, tukaribishe uwepo wa Mungu. Mtakatifu, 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 na heshima palikuinushwa.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ketie mahali palipo na mwinuko.
Tazama Baba, tuko mbele zako Baba, tunakuhitaji muda una wakati huu Baba.
Tuko mbele zako Baba katika usiku huu, mfalme wa ajabu.
Tazama, tunataka kuweka vitu katika vitandani.
Tunakaribisha uwepo wako mfalme wa ajabu, nenda kazungushe ringi lako liwakalo moto katika nyumba hii, mfalme wa ajabu.
Tunakuomba Baba upate kubariki nyumba yetu. Tunafunga nguvu zote za giza ambazo zinataka kujiinua usiku wa leo, tunazikemea katika jina la Yesu.
Damu yako yenye thamani iweze kufunika mahali hapa. Tunaenda kufunga nguvu zote za giza, zina mamlaka tena.
Tunakualika Baba upate kushusha nguvu zako, shusha baraka zako Baba upate kulala pamoja nasi Baba.
Karibu Roho Mtakatifu, malaika walinzi wakasimame kila pande zote za nyumba hii na kila milango yote, waweze kusimama imara, watulinde na kutupigania katika usiku huu.
Tunakuita upate kutawala katika mji wetu huu. Tunakualika Baba upate kusimama imara katika ndani ya nyumba yetu. Tunakualika e Mungu wetu, Shusha nguvu zako, shusha baraka yako, tunakutaka.
Naomba hayo machache ni katika jina lako Mnazareti, tunaomba na kuamini. Amina.
Amina.
Haya, twende tukalale mwanangu.
Shirikisho! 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 Leo tuna kazi ndogo sana katika hii familia. Nahitaji kila mshiriki endapo ukiingia humu hakikisha unabinya, unamega, unapiga kurumba. Sisi wa shetani, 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 sisi wa shetani. Shirikisho, shirikisho. Tumeingia kwa mlokole, anajifanya mlokole. Kwa mlokole ambaye waga anaenda kwenye nyumba ya michango ambayo ni kanisa. Sasa hakuna cha mlokole, mimi ndo mkuu. Shirikisho. Yaani hapo tunaenda kubinya, tunaenda kufinya mpaka na kumeza. Kuna mama Janeti anajifanya katika hii familia mwana maombi, anayajua maombi, atakufa analala kwenye maboksi. Eti shi lika bila shaka liliandoro ndo nini? Hawezi juu yetu, hatuwezi, hakuna cha lika shaka liliandoro. Shirikisho, shirikisho, tuko pamoja. Hivyo basi, Jamila, Makrina, Ding'oa,
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
nataka muingie katika hii familia. Tunamtaka Janeti, Oliva, Neema pamoja na bibi yao, mkawalete hapa mbele watu niliowataja. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Chozi umenifuta yote,